Tukiendelea mbele ni kwamba viongozi katika chama cha New Ford Kenya huko Bungoma wamelalamikia kutengwa na vyama vya TNA na URP katika nyadhifa za juu katika chama kipya cha Jubilee kinachotarajiwa kuzinduliwa. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Jeff Dennis Khaemba ni kuwa mwenyekiti wa New Ford Kenya tawi la Bungoma amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuhakikisha kuwa kuna usawa katika vyama vilivyokubali kujiunga na Jubilee.
Mwenyekiti wa chama cha New Ford Kenya kaunti hiyo ya Bungoma, Martin Nyongesa, amesema kuwa kunazo habari zilizonukuliwa kwenye vyombo vya habari vikidai kwamba TNA na URP vitanufaika pakubwa kwenye chama hicho kipya cha Jubilee.
It has come to our attention that has been drawn from reports from a section of the media that our coalition partners in yet to be formed Jubilee Party, Red TNA and URP intend to sideline other affiliate parties in the top position of the party.
Kiongozi huyo vilevile alidokeza kwa kusema kuwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wanafaa kuwa waangalifu na baadhi ya viongozi kutoka maeneo yao wanaowahadaa, kwani hiyo huenda ikasababisha chama hicho kukosa umaarufu katika maeneo ambayo hayakupigia Jubilee kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2013.
We want to openly show intention that we are eyeing for the position of the Secretary General or party chairman, so that it helps us selling the new outfit in Western region that has been previously perceived as a court stronghold.
Aliongeza kuwa walikuwa wamependekeza kujinyakulia nafasi ya ukatibu au nafasi ya wenyekiti wakati chama hicho cha Jubilee kitakapozinduliwa, huku akidai kuwa mojawapo ya nafasi hizo zitawezesha kupigia debe chama hicho katika kanda ya magharibi ambayo inadaiwa kudhibitiwa na muungano wa CORD.
We are calling upon President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto to be the voice of reason in the new outfit and not to be hoodwinked by their tribesmen and who might just run down his ever-growing popularity in the region that didn't vote URP and TNA.
Nyongesa alimshauri rais na naibu wake kutotumia idadi ya wanachama kugawa nafasi kama walivyofanya kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, na kusema kuwa ipo haja ya kushirikisha vyama vingine ambavyo vitapigia debe Jubilee.
Na habari hiyo ya Jeff Dennis Khaemba inatufikisha wakati ambapo naomba nisafishe koo, kisha nikirejea nitakuwa nakuletea habari za michezo, alafu nitakuwa pia nakuletea kipindi cha Kikao Alhamisi.